Na ndani ya roho ninasikia kukuambia kama mambo haya tunayojifunza yakikaa vizuri, unayo nafasi kubwa sana ya kufanya vitu vikubwa sana. Yaani Mungu kukutumia wewe mtakatifu, hana kawaida ya kuangalia historia yenu kulikuwa na wahubiri. Hana kawaida ya kuangalia historia yenu kwenye ukoo wenu kulikuwa na matajiri. Haangalii historia yenu mlikuwa wachawi kwenye ukoo wenu, haimsumbui. Anapotaka kufanya kazi na wewe, anaangalia mwanzo wako wa kuanza kuokoka. Hapo ndo anaanza historia na wewe. Ila kwenu kulikuwa hakuna wahubiri, hicho kitu hakimsumbui. Nimeenda kusalimia nyumbani kwetu Morogoro, nikawa namshuhudia baba yangu mdogo, akaniambia wewe hujui, saa 8 za usiku kama unaweza kuamka njoo kwenye jiwe fulani, Mungu wetu huwa anakuja hapo, huwa kuna Mungu anakuja. Kama una uwezo wa kushindana naye njoo kwenye jiwe sehemu fulani. Hivi watakatifu, wewe ungefanyaje? Saa 12 kwenda saa 1 tayari giza. Giza ambalo yani unatafuta eneo la kupita. Akaniambia ukiweza njoo saa 8 uonane na Mungu wetu. Swali lilikuwa hapa, nionane naye tuna mada gani? Pamoja na kwamba kikao hakikuwa rasmi, lakini niliogopa saa 8 za usiku. Sijui sana, nimemshirikisha Pastor Ezekiel, kanitia moyo. Kasema tutafute majira na nyakati twende. Na hii imepita Pastor. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi natamani muda huo wa saa 8 za usiku, kama tutakuwa na BYC, kama tutakuwa na wana wa Asaf, tuwepo saa 8 kuisubiri mizimu ya kina Kolelo, alafu mechi ipigwe. Na haya yalinitokea nikiwa na wiki 2 au 3 za wokovu. Ila ninaamini nikirudi tena, hata nikiwa mwenyewe, ninatamani kwenda saa 8. Sasa hivi ninaweza. Kipindi kile nilikuwa mtoto. Sasa ninaweza, ila natamani nisiende mwenyewe. Si kwamba naogopa, twendeni tukabebe ushuhuda. Ah, pastor unazuga. Nasema hivi, twendeni wengi, turudi na ushuhuda. Yesu anatenda.